Safari ya kunasa kaunti ya Baringo iliyoongozwa na kinara wa NASA Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Isaac Ruto ulitibuka baada ya mkutano wa NASA katika eneo la Kabarnet kusambaratishwa na vijana waliokuwa wakitoa ishara za chama cha Jubilee. Wafuasi hao wanaodaiwa kuwa wa chama cha Jubilee walianza kuchoma mabango ya muungano wa NASA punde tu kinara wa NASA Raila Odinga alipoanza kuzungumza. Ilibidi wakatize hotuba zao. Hata hivyo, vinara hao wa NASA waliendeleza kampeni zao katika eneo la Eldama Ravine na kukashifu kitendo hicho, wakitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwachukulia hatua waliopanga vurugu hiyo.
Mimi naongea na vijana wa Kenya wote. Hii Kenya itabadilishwa na vijana. Yale yote ambayo sisi tunafanya kwa niaba ya vijana.
Vinara hao wakipigia debe manifesto ya NASA na kuwarai wakazi wa Ravine kuwapigia kura ili wapate mabadiliko ya elimu bila malipo hadi sekondari.
Tunataka kuhakikisha Kenya iko na usawa, kila Mkenya apate haki yake, vijana wapate kazi, watoto wasome.
Sisi tunataka tulenge kabisa wale ambao walipewa kandarasi ya kujenga nyumba za polisi, tunawajua mpaka waleo hawajajenga, na hiyo mambo ni moto moto, itatokea kwa Public Accounts Committee hata bunge hiyo ingine ikiingia.
Odinga akiongeza kuwa serikali ya NASA itatatua shida zinazowakumba Wakenya ikiwemo shida ya maji, masuala ya afya na umaskini ambao umekithiri nchini.
Kenya hii inataka inuliwe kutoka katika ligi ya nchi fukara ipeleke katika nchi ya ligi ambayo zimeendelea zaidi.
Jubilee wamekuja Machakos na wanasema ati Wakamba sehemu fulani imeingia Jubilee. Huo ni ukweli ama ni urongo? Wangapi wanasema kwa heri ya kuonana Jubilee?
Hapo kesho muungano wa NASA utaelekea maeneo ya Kenol katika kaunti ya Murang'a, Thika mjini, Juja na Githurai 45 na hapa Nairobi. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.